Pride.
Hawa ni madereva wa haya magari. Huyu anaendesha hii gari imeandikwa nini? Sema kwa sauti. Golden Deer. Wewe gari yako inaitwaje? Abudi basi, ambayo ni ile pale. Sasa hawa wametangulizana. Yule Abudi yuko mbele, huyu yuko nyuma, wanafukuzana. Hapo unavyoona wana abiria kwenye tuta. Basi moja ina overtake lori, lakini basi ya pili iliyoko nyuma inataka kuovertake basi ambayo ina overtake lori. Angalia uendeshaji ulivyo wa hatari. Sasa sisi tumewakamata. Kwa hiyo tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wanahatarisha maisha ya hawa abiria walioko humu ndani, raia wema. Kwa hiyo pamoja na ziara yetu ambayo tulikuwa tunafanya kuangalia changamoto za barabara yetu, lakini pamoja na kufanya doria ya hawa madereva ambao sio wasikivu. Tuko pamoja ni madereva? Kwa hiyo sisi hapa tumewakamata, tutachukua hatua stahiki dhidi yenu, na najua kwamba leseni hizi haziwastahili. Leseni haziwastahili kwa sababu hamfai kuendesha magari ya abiria.
Teleza bahati mbaya.
Nimalize.
Ipogolo kushinda jana, mama mmoja akapoteza kiungo, hana mkono, yuko hospitali mpaka sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna kifo. Lakini na wale walikuwa wanawahi wapi? Wanawahi Mbeya, sio eh? Je, walifika Mbeya? Chukua hatua, tafakari, chukua hatua kama abiria. Hatuko kwenye kufa ovyo barabarani sasa hivi. Tuseme kwa upole na dereva, mwendo wako haturidhiki nao. Hebu chukua hatua. Tazama barabara ya Iringa, ina milima, ina kona nini na changamoto mbalimbali. Kwenye jamu kidogo unakosa uvumilivu. Hatuhitaji kuwa na madereva wasiokuwa na uvumilivu. Na ndio maana sasa namalizia kwa kusema kwamba tumemchukulia hatua, yuko mahabusu kituoni hapa Ifunda. Kesho tutamtengenezea mashtaka aende mahakamani. Tumeelewana abiria? Dereva aliyekuwa dereva mbadala ndiye atakayeshika basi hili kwenda Tunduma, kwa sababu ni dereva mzoefu, mimi namfahamu. Tumeelewana eh? Ndio maana tunataka magari ya masafa marefu kuwa na madereva wangapi? Wawili. Zaidi ya yote nawapa namba ya simu. Kama na watu akileta mauzauza na mapuuza barabarani, toa taarifa. Naomba mfungue simu za viganjani mchukue namba 0658. Narudi 0658 37 60 53 37 60 53. Namba ya mkuu wa usalama barabarani wa mkoa. Mahali kokote ulipo, umepanda basi, umepanda usafiri wa aina yoyote, kwa lolote, hata uhalifu, toa taarifa. Sisi sasa hivi network yetu iko vizuri. Mahali popote utafikiwa na huduma. Tuko pamoja? Baada ya kusema hayo, mtaondoka na dereva wa pili. Tunawatakia safari njema na Mwenyezi Mungu atawalinda, mtafika salama. Na mkifika salama msisahau kutoa shukrani.
Martin from Germany. And yeah, we're sitting here in the bus, or our bus is just standing beside the road because we were a little bit overspeeding. And even I sit just behind on the bench, and every bumper we just bump up and go down and bump up and go down. So it was a little bit crazy journey until now. So let's see how we can proceed.
What time did you start your journey?
We started at 5:20 a.m. Oh, to be honest, I'm just 3 weeks in Tanzania. I don't know really, but I find a good solution that we have an exchange of the driver now. So I'm impressed by this action.